Mmenibaka.
Hatuja kubaka mama, tumefanya mapenzi, umetusaidia sisi.
Tuondoke.
Ah, baba, mtoto mtamu ana joto kama hotpot. Ah, leo umenifurahisha sana. Afu mtoto mweupe. Wewe kitupe, tuondoke tena hapo. Sijifanye kama umetoka jela, shauri yako.
Unakamia kwani demu wako huyo?
We kitupe.
Chukua mkono. Fanya kama unamsha shingo nani mtamu kidogo hivi kama unakuja hivi juu.
Juu unakuja juu kidogo, stand by and action.
Kama unamkamka kichwa hivi. Pause, pause.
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 Haya, nitashuti sasa.
Mwana anakuja hapo.
Amka kidogo kitupe.
Wawindaji huko waulizi.
Mapozi.
Nataka shuti saa chozi vizuri sasa.
Mishale unajua watu wanabaka kweli mishale.
Chozi vizuri mtamu.
Wanakula ushu.
Kama adungwa kwenye kalio kwanza kitupe. Sasa umeona hapa nani? Mtamu. Hapa ningepata chozi ningekuonyama.
Hapo chozi lidondoke sasa. Msanii wangu.
Toa mkono kitupe, toa mkono.
Na unataka nifute ile afu lije lingine jipya. Tupeleke bushizo. Mimi mkono wangu si bado hapa hivi.
Peleka juu mkono. Hapo. Lia lia mtamu, chozi linashuka unaliona?
Ananiumiza. Ananibaka.
Geuka huku kidogo mtamu. Cut.
Nyoko. Maskini.
Lete na mimi.
Lala huku.
Pole.
Vijana, mwili wa marehemu ndio huu hapa kama tunavyoona. Kwa hiyo hapa inabidi aoshwe, akafiniwe ili tumpeleke malaloni.
Mimi nitamnyoa.
Kwani ng'ombe kafa bila kunyoa?
Vijana tuna mtindo wa kujisahau. Tunanyoa nywele za kichwani tu, za chini tunaziacha. Kama mimi naacha miezi mitatu zinakuwa ndefu kama rasta. Ndio maana nasema nitamnyoa rafiki yangu nimesoma naye. Sharibu.
Chandimu, hebu uwe na taazima basi kwanza. Eh?
Sio mwili huo. Gogo la mdizi ile. Gogo la mdizi ile.
Tulia Chandimu bwana.
Maana kuja kwenye mapunye utaacha ndala che. Nimekumaindi. Nawaambia ukweli hili gogo la mdizi
Sio mtu huyu, gogo la mdizi.
tu.
Chandimu, Chandimu, nje kuna watu, kuna msiba baba, tulia.
Sawa, na mimi nakwambia kipolepole hili jani la mdizi.
Mnakujaje na taira mundani? Wewe Chandimu, kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Maneno umepata wapi wewe? Eh? Hebu toka kwanza. Toka nakwambia.
Sasa
Toka, sikutaki, toka. Pumbavu. Vipi? Nani amemleta utaira?
Kumradhi mzee wangu.
Ah, sababu anaona kama sehemu za mchezo bwana.
Kaka, hii sio kawaida kabisa. Hivi kila mwaka tarehe 6 mwezi wa 6 inatokea misiba ya design hii, hasa shule ya gavana. Kaka, inabidi tujiongeze. Panua akili yako, twende kwa mtaalamu.
Unaloongea la kweli kabisa. Mimi mwenyewe kwenye kichwa changu nilikuwa nafikiria vitu kama hivyo. Linaumiza. Kwa nini wewe inajirudia rudia mara kwa mara? Kama lilikuwa kwa wenzetu, sasa limefika kwetu. Ila tu nikutoe hofu. Ngoja wawe wanaendelea kusafisha mwili wa marehemu, mimi nitoke nielekee kwa mtaalamu.
Hii inaumiza sana dada. Asante sana kwa ushauri wako.
Sawa. Kina mama, naomba mfanye haraka. Mwili unataka uende maloloni. Sawa. Haya.
Ni kweli kuna tatizo, tena tatizo kubwa sana, lakini hiyo kazi mimi siwezi kuifanya hapa Kimwaga. Hiyo kazi Kimwaga siwezi nikaifanya hapa ofisini kwangu mimi. Lazima tuende huko ili nikauone mwili ulipo. Ndiyo kazi yangu mimi nitaifanya.
Kama ndio hivyo basi tufanye haraka tuende, kwa sababu mwili hivi sasa unaweza ukachukuliwa kupelekwa malaloni.
Sawa, ngoja nifanye hima ili tuondoke. Sawa sawa, ngoja nichukue vifaa vyangu tuondoke.
Sawa. Sawa. Mtaalamu, mwili wa marehemu ndio huu hapa. Kuna tatizo
Amna, amna, amna. Mimi ni Kimwaga nikiangalia, hii ni mipango ya Mungu. Hamna shida ya aina yoyote. Na laiti kama kungekuwa kuna shida, mimi Kimwaga unanifahamu vizuri, ningekwambia kila kitu. Kwani nikufiche bwana? Hii ni mipango ya Mungu. Chukua mwili uende ukaustiri bwana, hamna shida.
Hivi unajua kama kukufuata kwako wewe kutaka kugundua tatizo, na kama kuna tatizo nataka uniambie, usinifiche.
Hamna tatizo mzee wangu. Hii ni mipango ya Mungu bwana. Mimi Kimwaga unanijua, mimi sikwepeshi kwepeshi vitu bwana. Ingekuwa kuna tatizo mimi ningekwambia mzee wangu kuna moja, mbili, tatu, mpaka nakwambia chukua mwili ukazike, ujue hapa safi. Mnaweza kwenda kuchukua mwili na kwenda kuhifadhi.
Kwaje tena?
Naomba naniliu. Mwenye simu nani anapiga? Ngapi?
Namba beti nyingine. Namba beti nyingine.
Mbona kama naishi wewe?
Nakamia sana. Tambo. Tambo sana.
Namba beti nyingine ya kamera.
Ni photogenic.
Hapa si fresh nikiweka mkono.
Weka mkono hapo wewe. Hii sura yako sogeza chini kidogo. Shika ile beti kama ni bovu hili. Sema maua anayatengeneza haya.
Na tena. Inama chini kidogo.
Inama chini tena.
Sio sana. Sogea huko. Yaani sogea huko hapo. Sio sana kidogo tu. Inama chini kitupe. Tena kidogo. Tena.
Yeah.
Brown unataka kushoot au kushoot?
Ah, mimi nipo bwana.
Wewe, mtamu.
No, sina muda wa kupoteza kufanya vitu vya kijinga kama hivi.
Kwa kushoot tena.
Sema I don't wanna.
I don't wanna.
I don't wanna. Sitaki. Sitaki.
You don't wanna what?
You don't wanna to act.
Why?
Because I am educated man. I have many ideas in my head. I don't want to shoot. Did you listen me?
Kiingereza.
Sio Kiingereza. Wewe fikiri kama wazazi wako waliuza ng'ombe apeleke ng'ombe shule.
Mimi
Hebu mwalimu naye ongea kitu kidogo. Mwalimu ongea kitu.
Halo cha kuongea?
Una mwalimu.
Mapunye tu.
Mapunye yangu.
Wanapiga kwenye mapunye yangu.
Wewe.
Action.
Simu angekuwa anachezea hata simu.
Ilala, Jamasi, wote nanikubali. Watu matatizo gani? Ni mwanaume. Dharau hizo.
Taila langu linanisaidia kubeba begi. Sasa unamwona nipo sawa hiyo. Sasa unavyoniangalia mimi. Shoga yangu bwana. Mimi naweza nikawa na vitu kama hivi. Acha kunichekesha bwana. Sasa tuko na taila kama Wewe. Mtondoke.
Nimekumaindi.
Kama kitaila. Umeona sasa? Kwa hiyo tukitoka hapo hivi, hii ni sini ya asubuhi, mimi na demu wangu tunaenda shule. Kwa pap tukifika hapa hivi, pap demu ananiacha ananiambia nisubiria mara moja. Naenda kwa shemeji yako. Demu anatoka anaenda mpaka pale. Nifika pale anakuwa mimi sound. Namshika kiuno.
Hizo unabaki nayo.
Mimi huku naona hii ni sini ya feeling sana. Mimi huku naona, unajua machozi yananitoka.
ID.
Wewe unamuuliza.
Afande.
Oya. Yule vipi mbona unapenda kuongozana naye sana? Nakwambia hebu kuwa na amani bwana. Yule chizi.
Jamani, shuti gani hiyo?
Anaweza akawa anakupenda mtoto wa watu. Dakika za mwisho tunamuumiza roho tu.
Basi hapo nalichukua pua langu linaonekana. Bana.